Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, sherehe kama unavyoona inaendelea, imenoga, imependeza kama nini, na nimebahatika kukutana na mgeni rasmi wa shughuli nzima ya leo. Tutakuwa na mawili matatu ya kuongea naye. Ni aje mwamba?
Ni poa bro, ni kwema.
Kwema kabisa. Vipi, unajisikiaje na hali?
Kwanza kabisa najisikia amani kwenye sherehe kama na hii hapa, kama jinsi unavyoona watu wana enjoy, watu wanafurahi. Unaona mwenyewe jinsi watu walivyo na vibe. Yeah bro, kitu kama na hicho. Kwa hiyo nimejisikia amani sana.
Okay, familia ina wazee, vikongwe, watu wazima, lakini wakaamua kukuchagua wewe kama mgeni rasmi siku ya leo. Unajisikiaje kwanza kuwa mgeni rasmi siku ya leo?
Kwanza kabisa najisikia amani na sababu mimi kuchaguliwa kuwa nani? Kwa mgeni rasmi kutokana kwamba mimi ndo kichwa cha hii familia. Mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo mimi ndo nawakilisha kama baba, nimewakilisha kama babu kwa sababu hao hapa yule ambaye amefanya nani hii sherehe hapa ni dada yangu mimi. Kwa hivyo hawana baba mkubwa zaidi ya mimi hapa ambao wanamtegemea. Kwa hiyo ndio maana nimechukulia kichwa mimi hapa ni nizingatia ya mambo.
Kichwa cha familia.
Kichwa cha familia ndio mimi yani.
Sawa. Kitu gani kilikuogopesha kwenye shughuli zote ulizofanya ambacho kabla ya kufanya ukahisi roho ilidunda?
Confidence bro. Confidence bro. Unajua mimi sijazoea kukaa mbele za watu. Kwa hivyo ile confidence sina. Yeah, kwa hivyo lazima nijikute na bwabwaja. Mimi sio mpenzi sana wa mapati bro. Unaelewa? Kitu kama na hicho. Kwa hivyo sikuwa na confidence ya kukaa mbele za watu. Lakini kidogo nikajipa ile ability, nikajitahidi hivyo hivyo tu.
Ukaingia kwenye mfumo.
Nikaingia kwenye system lakini sijalewa. Maana mimi sio mnywaji wa pombe.
Yes, una neno gani la kuambia waandaaji wa sherehe hii waliopo huko Marekani pamoja na dada yetu ambaye tunasherehekea siku yake?
Tutafute hela bro. Yeah, tutafute hela. Ndio naomba naweza kawaambia kwa sababu wewe una watoto bro. Una watoto? Yeah, tafuta hela sana bro kwa sababu sisi generation yetu ilikuwa na vitu kama na hivi hapa. Kwa hivyo inabidi tujisimamie kwa sababu tujisimamie generation ya sasa hivi. Kwa hiyo tutafute sana ile ili mradi watoto wetu wa sasa hivi waje enjoy maisha. Sisi hatujabahatika kupata maisha kama na haya hapa. Lakini kwa hivyo watoto wetu wa sasa hivi wa enjoy. Kwa hivyo ambao kama mbele wapo sehemu tofauti tofauti wajitahidi kufanya vitu vya sasa hivi kwa sababu sio vizuri bro uwe sehemu mtoto aseme babangu hajawahi kunifanyia kitu chochote, haipendezi bro. Si ndio hivyo? Kwa hivyo tutafute hela bro.
Wageni rasmi most of the time wanakujaga amedrip, amempigilia suti sijui nini, lakini umekuja simple sana. Siri ya mafanikio, siri ni nini?
Bro, mimi sio mtu wa brand. Yeah. Yani sitakagi mambo ya yani nionekane mtu pekee sehemu na napenda mtu anichukulie poa, ndo maisha yangu jinsi yalivyo. Kwa hiyo sija kutaka mtu yote anichukulie mtu wa hadhi ya juu. Ndio maana hata nilivyoambia mimi ni mgeni rasmi, sijajichukulia nafasi hiyo. Nijichukulia kama nafasi kama mkubwa tu wa familia, basi nitakuja tu hapa nitawakilisha, mambo mengine ataenda. Kwa hiyo kama wewe unajichukulia yani ukialikwa sehemu unajua sana. Bro, no. Natakiwa uwe naweka akiba hela yako bro. Sio kila kitu unajua kwa sababu ya dakika moja haipendezi.
Okay bana, tunashukuru kwa muda wako na tukikuhitaji tena usikose kuja.
Okay bro, shukrani sana.
Asante sana. Bana, huyu ni mgeni rasmi, nimemaliza kuongea naye, lakini story bado zinaendelea na watu wengine. Usiondoke mbali na mimi. Hii ni Kasaco Media, nyuma ya kamera yupo mkali wa hizi kazi, Mwamba kama Mwamba, The Don Director. Twende sawa. Yes bana, kama nilivyokuambia kwamba story zinaendelea na mtu mmoja hapa mzito sana, Mrs. Nyagoman, au sio? Wewe unajisikiaje ukipita kwenye sherehe afu unakuta ngoma za mme wako ndo zinapigwa hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anawakilisha kambi. Hey.
Leo tuko hapa kwenye birthday ya dada yetu Jacqueline. Binafsi unajisikiaje kwanza kwa watu wote hawa wamekuja kwa ajili ya dada yetu?
Najisikia raha. Mimi mwenyewe kwanza mimi naona kama vile ni mtu muhimu kwa sababu kwenye sherehe mimi ni mkubwa kwa sababu nimesimamia, kuna kundi ambayo mimi nimesimamia. Kuna vipengele ambavyo vinahusika kwenye sherehe nimevibeba mimi. Oh. Kwa hiyo nimeona kama vile ni kitu muhimu sana kwenye maisha yangu, kama vile ameniheshimisha kwa upande mwingine.
Umekuja mwenyewe, hatujamuona mzee baba hapa. Ni kwamba haukutaka awepo au?
Hapana, hajahusika na mambo kama haya.
Tulitarajia labda yuko karibu yako pale, tunaona mzee anavimba nini.
Hamna.
Ni kitu gani ambacho umeona ulikuwa haujakitarajia leo lakini kimetokea?
Watu ambao walikuwa, yani mimi nifikiri kama kutoka watu wadogo, lakini nimeshangaa kuta yani uwanja yani umechafuka kama mnavyoona. Yani kama ni mafuriko vile, yani nilikuwa sitegemei kama kutakuwa hivi. Yani kumbe watu walikuwa na moyo wa kuwajibika hapa kwenye sherehe yetu ya mtoto wetu.
Hii inaleta picha kwamba familia ya dada yetu ambaye amezaliwa alikuwa hana shida na mtu, si ndio?
Ndio.
Neno moja kwa mashabiki zetu.
Nawapenda na wazidi kufuatilia Kasaco TV. Maana huyu mwenyewe mtoto ambaye tunamsherehekea leo anaitwa Kasako. Yaani kama vile ndio maana nimetafuta TV ambayo inamfanana jina ya mtoto wangu. Yaani sherehe hapa imenoga, imenoga kweli. Yaani sherehe hapa ni ya kikubwa. Maana ukiangalia hata gharama yenyewe ya sherehe hapa hivi. Jamani. Yaani hata ni wa kike, yaani huyo mtoto ni wa single mother. Alafu mama yake amefanya gharama kubwa sana kwenye sherehe yake.
Kwa hiyo imefika mpaka milioni ngapi?
Milioni 3.5.
Au si? Ndio maana pamechangamka.
Yaani hapa yani ukiona kila mtu hapa hana shida na tadisia kuhusu hii sherehe. Yeah. Yaani amejipanga, yaani ukiweka sherehe lazima ujipange, ujue nini ambacho unataka kukifanya. Yaani huyo hapa huyu boss lady Jackie amejipanga kuhusu sherehe ya mwanae. Yeah, ndio maana kumechangamka, kumependeza, kuna vibe.
Sawa bana, asante kwa muda wako mami.
Haya.
Oya, huyu alikuwa ni Mrs. Nyagoman, mmoja kati ya wasanii ambao wanazidi kuiwakilisha, wanainua bendera ya nyumbani kwa muziki. Story hazijaisha, zinaendelea na nisubiri niendelee kukuletea watu wengine kwa ajili ya kuzungumza nao. Nyuma ya kamera yupo yule yule mkali wa hizi kazi. Story zinaendelea na nimekutana na dada yetu aliyetusaidia kufungua champagne, mkali wa hizi kazi, si mwingine ni Tiamo Baby. Ni aje mami?
Fresh baby.
Hatimaye tumekutana tena.
Ndio.
Tokea kipindi kile kule.
Najua ni miezi sio miaka, miezi mingi.
Ni muda lakini.
So miaka ni miezi.
Yeah. Hivi unajisikiaje kukutana na mimi tena?
Najisikia fresh.
Sawa bana. Tupo kwenye birthday na umekabidhiwa kitengo. Hii unaionaje kwanza siku yenyewe?
No, iko poa. Yaani iko poa, nimeenjoy waliponipa, yani wamenipa cheo. Niwasaidie kufungua champagne, nimeweza kufungua, nimeweza kuwakaribisha wageni mbalimbali. Nimeenjoy sana kwa sababu amenipa heshima fulani ambayo yani hata kama nilikuwa sihitajiki kuwa nayo lakini nimekuwa nayo ghafla.
Ni kitu gani umeona cha tofauti leo?
No, kwa mimi siona tofauti, lakini kwa sababu nishaona ni vya kawaida lazima nione kawaida. Kwa sababu hamna tofauti sana.
Anasemekana udada ni huyu mtoto ni mtoto wa single mother, right?
Yes.
Una neno gani la kuambia single mothers?
Yaani mimi nafurahi kwa jinsi alivyotuhudumia sisi, alivyofanya sherehe yake imekuwa kubwa. Yaani kwa sababu ni mtu afu pia ni mtu ambaye anajielewa. Sherehe yake imekuwa na nini ya brand, hata kama sio brand sana lakini imekuwa ya brand.
Kwa haraka haraka unahisi imetumika kiasi gani hapa?
Kwa gharama, yani in short, yani nahisi ni gharama, yani kwa kukadiria kwangu mimi nahisi ni milioni 3. Lakini kwa upande wa waliohusika na masuala yote la sijui, lakini kwa upande kwa sababu sisi tumegharamikiwa, wapishi wamegharamikiwa, si watu gani wamegharamikiwa, pombe wamehudumiwa, yani in short kila kitu ni cha gharama. Kwa sababu mimi sio muongeaji sana, lakini ndo kama hivyo.
Sawa bana, tunashukuru kwa muda wako my sister, tumekutana tena.
Mimi mwenyewe pia nimeshukuru kwa kunipa company ya interview na nyie. Nimeshukuru sana.
Asante.
Okay, bye.
Bye. Yes, nimemaliza bana na Tiamo, lakini nazungumza na baba mtu. Huyu ndo baba mwenyewe bana.
Baba mkubwa.
Baba mkubwa. Mambo vipi mzee?
Aisee, sisi wazima hatujambo.
Sherehe imenoga.
Ndio, sherehe imenoga na sherehe imegharimu sana.
Kwa haraka haraka ni kama milioni ngapi?
3,050,000.
Hela nyingi mzee.
Hela nyingi kibao.
Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa haukutarajia kama kingetokea?
Yani kwa hapa hakujatokea jambo lolote baya, ila tu nimeshukuru baada ya kuona wanadamu na wale waliojitolea kuja kufurahi pamoja. Hilo ni jambo la heri sana.
Watu wamekuja wengi kweli kweli. Hii inaonyesha maisha gani ambayo mama Jackie alikuwa anaishi na majirani enzi zake yuko hapa.
Hii inaonyesha ni sura ya upendo, na Jacqueline ni mtu wa kuwahi kutengeneza ugomvi na watu. Alikuwa ni mtu wa kipekee sana katika upendo na majirani wake.
Watu wanakunywa na celebrate. Ni mpaka saa ngapi hapa mzee?
Yaani hapa tukichelewa sana mpaka saa 3 za usiku.
Una neno gani la kuambia ndugu zetu mashabiki pamoja na wote waliohusika kwenye mchakato?
Neno kubwa ni kutaka kusema tu tuendelee kudumisha upendo ambao ametuonesha kwa leo, kwa sababu sherehe bado ni nyingi sana. Bado kunaandaliwa sherehe nyingine inaweza kuwepo mwezi wa 5. Waje kwa wingi, labda tunaweza tukatumia zaidi ya hapa. Yes.
Lakini mgeni rasmi mbona ni kijana sana, kwamba familia haina wazee au?
Mgeni rasmi ni kijana, kihakika ni kijana, lakini hata we kijana lakini mpe heshima yake. Haijalishi mzee, haijalishi ni kijana ama mtoto, lakini heshima ni muhimu. Ile ni nafasi yake aliyopewa ili aitumikie. Ndio.
Basi sawa mzee, asante kwa muda wako.
Ndio.
Yes bana, namaliza namna hiyo. Kama ulivyoona, naamini kwamba umeenjoy vya kutosha, umefurahi, umeruka, umeenjoy na sisi kuanzia dakika ya kwanza mpaka nafasi ambayo tunaelekea kuhitimisha show ya kwetu siku ya leo. Ni mziki kuanzia dakika hii mpaka pale tutakaposema goodbye. Kwa hiyo nyuma ya kamera bana sio mwingine ni mkali wa hizi kazi, The Don Director, lakini mimi naitwa Raston 4G. Siku hizi wananiita DRX. Tukutane wakati mwingine.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.